Ndugu zangu, niseme nanyi wanawake wasomi na viongozi wenzangu, tambueni kuwa jitihada za kuendelea kuelimisha jamii yetu kufahamu kwamba usawa wa kijinsia sio mapambano ya wanawake kutaka kuwa juu ya wanaume, hapana, bali ni hitajio la ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isemayo binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kinachotutofautisha mbele ni makuzi, malezi na makuzi. Exposure. Umekuwa exposed kwenye jamii gani? Umelelewa vipi? Je, umepata elimu? Una elimu hii tunayosoma? Una elimu ya dini? Unajua nini how kuishi na wenzio ndani ya ulimwengu? Hayo ndio yanayotutofautisha. Lakini tunapozaliwa, we are born all equal. Na nimesema wakati mwingine, hakuna shape ya kichwa unayokuja nayo mwanadamu wakati unazaliwa. Watu wanajaji pale pale, kwa kichwa hichi huyu ana akili sana, au kwa kichwa hichi alichokuja nacho huyu hamna kitu. Hakuna hiyo shape. Naweza kumkuta mtu ana kichwa kama korosho, lakini akili zinafoka hivi. Kwa hiyo hakuna, tunapozaliwa tunazaliwa sawa, ni fursa na miongozo yetu ya kijamii lakini ya kidini inavyotuongoza. Hivyo wakati tunaendelea kuelimisha jamii kuhusu usawa wa kijinsia, endeleeni kufanya kazi zenu kwa weledi, bidii na uadilifu. Mmesema hapa watoto wangu, kubwa ni kujitambua, who am I? Na nini nataka? Focus yangu ni nini? Nataka kuelekea wapi? Ukijua hilo na ukisimama kwenye mstari wako, ukisaidiwa na haya mafunzo tunayoyapata hapa na pale, utakwenda tu vizuri na utafanya kazi nzuri. Aidha, kumbukeni kuwa nafasi mnazokasimiwa ni fursa ya kuwatengenezea njia wenzenu wa siku za usoni. Hivyo mkiharibu, mnawaharibia wenzenu, na pia mafanikio yenu yanawafungulia milango wengine. Amesema profesa kwa utafiti ambao amefanya Profesa Kirenge kwamba taasisi ambazo, na nilisoma huko nyuma research moja inasema taasisi ambazo kwenye boardroom kuna wanawake zaidi ya watatu zinafanya vizuri sana, zinakuwa profitable. Lakini zenye mmoja wawili au hazina kabisa zinakuwa zinakwenda lakini kwa mashaka mashaka. Kwa hiyo kuwatayarisha ninyi muende kule, muingie kwenye boardroom, mshike nafasi za uongozi, ni kufanya taasisi zetu za umma na zile za sekta binafsi zifanye vizuri, zizalishe vizuri, zifanye faida, zilipe kodi na nchi yetu iweze kunyanyuka kwa maendeleo. Kwa hiyo tunawategemea sana. Lakini jengine pia wamesema taasisi hizo zenye kuongozwa na wanawake zinakuwa more productive, more profitable na more respectful, taasisi zinazoongozwa na wanawake. Sasa ndugu zangu, chukueni Tanzania kama taasisi inaongozwa na mwanamke.